Ya Mtakatifu Anthony wa Padua. Kama alivyosema hapo paroko msaidizi, huyu Anthony wa Padua alifariki tarehe 13 ya mwezi wa 6 1231. Hadi leo ni miaka karibia 793 tangia afariki. Jumuiya yetu ya Anthony wa Padua tunayo kwanza hapa kuna mwanzo, uongozi, mafanikio, changamoto na hitimisho. Nikianzia na mwanzo. Ndugu mgeni rasmi, paroko msaidizi, tumsifu Yesu Kristo. Mgeni rasmi, paroko msaidizi, tunapenda kukaribisha katika jumuiya yetu inayoadhimisha sherehe ya somo wetu Mtakatifu Anthony wa Padua. Jumuiya yetu ya Mtakatifu Anthony wa Padua ilianzishwa mwaka 2006. Ilianzishwa na jumuiya ya Mtakatifu Petro, ilizinduliwa tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2007 na baba paroko Kamili, mlio wengi Kamili mnafikiri mnamfahamu. Mwaka 2023 mwezi Juni, jumuiya ya Mtakatifu Anthony wa Padua iligawanywa kuwa jumuiya mbili: jumuiya ya Mtakatifu Anthony wa Padua na jumuiya ya Mtakatifu Kizito. Mwenyekiti wa Anthony wa Padua ambaye alikuwa anaimiliki jumuiya kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo, tumegawanyisha hii barabara, huku ni Anthony wa Padua, huku ni Kizito, lakini kuna mtu mmoja pale alikuwa amekaa kile kiti kile amenyanyuka sasa hivi pale, ndio alikuwa mwenyekiti wetu wa jumuiya hii yote ya Anthony wa Padua kabla haijagawanyishwa. Kwa hiyo hii Anthony wa Padua pamoja na Mtakatifu Anthony wa Padua, kwa sasa kanda ya Mtakatifu Petro imezaa kanda ya Kizito ambayo inaunda jumuiya nne, nazo ni Anthony wa Padua, Mtakatifu Fabiano, Kizito na Mtakatifu Maximilian. Katika kugawanyishwa tulikuwa kanda ya Petro tulikuwa jumuiya 8. Kwa hiyo sasa hivi baada ya kugawanyishwa tumepata kanda ya Kizito ambayo Kizito sasa ina jumuiya 4 ndani yake ambayo ni Padua, Fabiano, Kizito yenyewe na Maximilian. Uongozi. Ndugu paroko msaidizi, jumuiya yetu ya Anthony wa Padua ilichagua viongozi watano kama ifuatavyo, badala ya kugawanyishwa. Mwenyekiti wetu anaitwa Valentini Raymond. Kama mwenyekiti wa Anthony wa Padua Valentini Raymond yuko hapa, basi apunge mkono ili baba hapo aweze kumuona. Huyu ndiye mwenyekiti wa Anthony wa Padua ambaye naweza kusema ni Anthony wa Padua mpya. Akifuatiwa na mwenyekiti msaidizi Liberatus Razalo. Kama yuko hapa basi angesimama aweze kuwapungia mkono wa jumuiya. Huyo ni mwenyekiti msaidizi. Lakini tunaye katibu mkuu. Katibu mkuu anaitwa Andrews Mkwela. Kama yuko hapa basi na yeye aweze kuwapungia wanajumuiya. Huyo ni katibu wetu mkuu. Akifuatia yetu hapa naweza nikamuita jembe la jumuiya yetu ya Anthony wa Padua, yeye anaitwa Felista Ludela. Huyu ni katibu msaidizi, kama yuko basi huyo ni jembe letu. Lakini tunaye sasa, huyu ni mtu maalum ambaye anatunza hazina. Unajua kutunza hazina ni kazi kubwa sana, lakini kwa uaminifu wake alionao na Anthony wa Padua wakaona kuwa anafaa kukaa na hazina. Huyu anaitwa Lucy Anthony. Huyu ni mweka hazina. Vyama vya kitume. Tunavyo vyama vya kitume UWAKA. UWAKA tunaye mwenyekiti wa UWAKA wa Anthony wa Padua. Huyu mwenyekiti anaitwa Martin Lilungulu. Sijui yuko hapa? Ni mimi mwenyewe. Akifuatiwa na mwenyekiti msaidizi yuko mzee wetu David Kamsige, mwisho wa redio. Karibu, yuko hapa?
Kimegebuke basi chukua namba yake hapo. Alafu tunaye katibu wetu mkuu anaitwa Zeloti Beda. Nafikiri hapo Zeloti Beda unafahamu, anatumikia sana kule kanisani, na pia hapa leo hayupo. Akifuatiwa na msaidizi wake hapa anaitwa Ekius. Ekius Robert. Yuko hapa? Ana udhuru. Aya, na mweka wetu hazina anaitwa Almachius Rweyongeza. Hii nafikiri ni huko wanakolima kahawa huko Kaitaba. Ndio Kaitaba, nafikiri na yeye nafikiri hayupo. WAWATA. Tunaye mwenyekiti wetu tena mama mahiri kabisa huyu, hata huko WAWATA, kama huko WAWATA hapa nafikiri mnamkubali. Yuko mama yetu hapa anaitwa Veronica Patrick. Yuko hapa? Simama. Huyo ni mwenyekiti wa WAWATA. Akifuatiwa na mwenyekiti msaidizi anaitwa Matrida Mkwela. Yuko hapa? Katibu mkuu wa WAWATA anaitwa Amanda Chitopela. Yuko sijui? Akifuatiwa na Praxida Sweetbet, katibu msaidizi. Yuko hapa? Ana uzuru. Alafu mweka hazina wa WAWATA anaitwa Rogasta Masawe. Yuko? Wazee na wastaafu. Hiki ni chama cha kitume ambacho kimezinduliwa majuzi juzi. Lakini sasa hiki chama hakina viongozi watano kama jinsi ilivyo kawaida. Hiki chama hakina mweka hazina, hiki chama hakina katibu, hiki chama kinaongozwa na mwenyekiti. Mwenyekiti huyu David Kamsige yuko hapa. Huyo ni mwenyekiti wa wazee na wastaafu, akifuatiwa na mwenyekiti msaidizi Hilary Mbunda, kamanda mstaafu, yuko. Kwa hiyo jumuiya yetu ya Anthony wa Padua tuna kamanda mstaafu. Kwa hiyo hata hapa nafikiri kikosi cha mizinga tunacho pale. Haya, kuna chama cha walimu. Chama cha walimu hiki kinaongozwa na yuko mama yetu mmoja hapa, Cherina Martin, yuko hapa. Huyu wagonjwa wakimuona wanapona hapo hapo. Akifuatiwa na Tabita Mbunda. Yuko Tabita Mbunda? Ana uzuri. Ndugu mgeni rasmi, paroko msaidizi, jumuiya yetu inafanya kazi kwa kushirikiana kati ya uongozi na wanajumuiya, kama ulivyokuwa umehubiri mahubiri yako kuwa maana ya jumuiya ni kushirikiana kwa pamoja. Kwa hiyo hapa tunasema jumuiya ya Anthony wa Padua wako vizuri katika kushikamana katika raha na katika shida. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, paroko msaidizi, jumuiya yetu tangu tumeanza tumepata mafanikio mengi sana. Kukua kwa jumuiya. Jumuiya yetu wakati nagawa jumuiya mpya zilikuwa familia 22, familia 22 Juni mwaka 2023. Mpaka sasa tuna familia 25, wanaume 17 na wakina mama 28, watoto 75. Lakini tu hapa niweke tu angalizo kuwa jumuiya yetu hapa inaongozwa sana na wakina mama ni wengi sana. Naona kama tukivamiwa naona tutashindwa. Maana sasa wakina mama mko wengi, wakina baba wachana, hili tutalifanyia kazi. Kwani wanajumuiya wamefanikiwa kupata sakramenti mbalimbali zikiwemo ubatizo, komunyo ya kwanza, kipaimara, ndoa na sakramenti za wagonjwa. Haya yote kwetu ni mafanikio makubwa. Michango. Jumuiya yetu pia imekuwa ikishiriki vizuri kutoa michango mbalimbali parokiani kama vile chakula cha hisani, ujenzi wa choo na ofisi, zaka, michango mbalimbali pale inapohitajika. Mahudhurio. Mwenyekiti, mgeni rasmi, mahudhurio ya jumuiya yanaridhisha, ingawa wapo wachache ambao wanalegalega. Jitihada zinafanyika ili kuinua ari ya kushiriki jumuiya. Changamoto. Mgeni rasmi, penye mafanikio hapakosi changamoto kama vile ndoa. Baadhi ya wanajumuiya kutofunga ndoa, hasa wale wanaoishi na uchumba sugu. Uongozi unaendelea kuwakumbusha ili wabariki ndoa zao. Kuna hili la ndoa, nafikiri hapo mgeni wetu rasmi, parokia yetu pale nafikiri imetangaza mwezi wa 10, nafikiri mwezi wa 10 kutakuwa na wale wachumba sugu.
Kwa hiyo kama kuna vijana hapa ambao hawajafunga ndoa, kama kuna wazee hapa miaka 60, miaka 70, miaka 80, kuna nafasi imetolewa na parokia yetu mwezi wa 10 wakati wa kilele cha Teresia, wakati wa kilele cha Teresia Day. Tunaomba watu wote Anthony wa Padua, watu wa Kizito tuishi katika ndoa. Kama tulivyosema hapa, Mtakatifu Anthony wa Padua alikuwa anaishi kwa sala, alikuwa ni mtu aliyenyooka mpaka samaki wakamtii. Samaki akatoka chini ya bahari wakakaa juu ya bahari, alafu wametulia wanasikiliza Injili. Kwa hiyo tunaomba basi katika hili swala la ndoa sumu, tulie kwa uzito. Matarajio. Tunatarajia kuendelea kuwahimiza wanajumuiya wenzetu ambao hawana sakramenti mbalimbali ili wazipate sakramenti hizo. Tunatarajia kuwahimiza, hiyo amerudia mara mbili. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru sana kwa kukubali kutupatia ibada katika jumuiya yetu. Tunasema asante sana. Kama ule wimbo tulioimba hapo, tunasema tunakushukuru, tunasema asante sana. Mungu azidi kukubariki wewe, na kwa furaha kubwa sisi wa jumuiya wa Anthony wa Padua kwa pamoja tumeandaa zawadi hii ndogo, tunaomba uipokee kama ishara ya upendo wetu kwako. Paroko msaidizi, tunaomba upokee bahasha yetu kwa ajili ya ujenzi.
Poa.
Eh. Ah, mambo yetu hayo jamani.
Ona. Ndizi tunaweka wapi sasa? Umu. Hili dogo. Hili hapa. Hili hapa lipo.
Watoto mpo? Ah, wapi? Sauti gani hiyo sasa? Mpo watoto?
Hapo hapo.
Au bado kazi naona?